Ameniamrisha simama niseme, kwa hiyo na mimi nimesimama niseme. Hadithi moja, ndugu zangu Waislamu, tumemsikia ndugu yetu Sheikh Athmani Singa ametuambia namna gani tuwe ndani ya Ramadhani, namna gani tuwe ndani ya Ramadhani. Je, Ramadhani ni nini? Hilo ni jambo lingine, bora na mimi nilisema. Inawezekana tukaambiwa Ramadhani tuwe hivi hivi, kumbe ile Ramadhani yenyewe hatujaijua. Hii inafanana na visa nilivyopokea kutoka kwa mmoja wa mashehe zangu. Mimi nina visa vingi nimepokea kutoka kwa mashehe zangu ambavyo sio hadithi wala aya, na vimenijenga sana. Anasema kwamba bwana mmoja alisimama akiwawaidhi watu ubaya wa bangi. Ya ma'shara almuslimin ijtanibu alhashish fa innahu haramun albatta naha Allahu 'anil hashish la yadkhulu aljanna. Basi akazungumza bangi, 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 akaona watu wanatoa macho hivi, akajua hawa hawajui bangi yao, na wakataza kuvuta bangi, kumbe hilo bangi lenyewe hawalijui. Akauliza, jamaa, hamjui bangi? Akamwambia, si ndio kwa tunakusikia wewe, na hili ni tatizo letu. Akasema la haula wala quwwata illa billah. Akavua kofia, akatoa bangi kichwani. Hadha huwa alhashish, kumbe ndio mvuta bangi mkubwa. Sasa Ramadhani ni ile aloisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingi. Mimi nisome riwaya moja tu, tuishikeni hiyo. Anasema atakum Ramadhanu shahru baraka. Hadithi sahihi, ameipokea Imam Ahmad. Na hii alisema baada ya kushuka ile ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum, mpaka kule akafika shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin minal huda, mpaka mwisho wa aya. Wakati anafasiri hili ndo akasema atakum ramadhanu shahru baraka, jiweni ishakufikieni Ramadhani mwezi wa baraka. Weka nukta, mwezi wa, yani kila sekunde, kila dakika, kila saa iliyomo ndani ya Ramadhani, kila siku, kila kitambo ni baraka tupu. Nini baraka? Ni ziada ya neema. Ziada, kofia yako uliovaa hiyo ni neema, an'amaka Allah bihi, Mungu amekuneemesha na kofia. Kanzu yako ni neema, Mungu amekuneemesha nayo. Umri wako ni neema, siha na afya yako ni neema, watoto wako neema, senti zako na mali zako neema, mkeo neema, ilmu yako ni neema, kila kitu chako ni je, kimebarikiwa. Tuna kila kitu, tuna elimu, tuna pesa, tuna makanzu, tuna cha kujiuliza, hivyo tulivyokuwa navyo vina baraka. Katika mwezi usiokuwa Ramadhani ufanye kazi kweli kweli kupata baraka ya neema alizotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tunaweza kusema vitu vyote hivyo vimekosa neema. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samaa walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Sawa. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau, hii ni qualification ya kubarikiwa. Baraka hiji hivi, lazima uwe na imani thabiti ya kweli na uwe na Utendaji wa kufanya mambo mema, hiyo ulivyokuwa navyo utabarikiwa. Ikiwa una majumba, una mali, una watoto, una ilmu, una, lakini huna ucha Mungu, unaona kuna baraka ni kubwa. Huna ucha Mungu, unavyo tu, lakini vimekosa baraka. Na ukitaka kujua dalili yake, utajikuta una kanzu 60 na zote hazikutoshi. Unabadilishia tu watu rangi. Leo unapiga blue, kesho njano, kesho kutwa nyeusi, lakini kila unaovaa wewe mwenyewe hujioni na watu hawakuoni. Hiyo kanzu haina kanzu yenye baraka hata moja inakutosha. Ukitokea unamemetuka njia, hiyo kanzu imebarikiwa. Watoto unaweza kuwa nao 50,000, lakini kama huna kitu, na ukimwona mwanao unaanza kumkimbia hapa hapa kabla ile yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin. Hamjawahi kusikia mtu anamkimbia mwane, mtu anamkimbia mkewe, mke anamkimbia mumewe, nyumba hakuna masikilizano. Nyumba zile zimeneemeshwa ndoa, zimeneemeshwa watoto, zimeneemeshwa kwa kuneemeshwa, lakini zimekoseshwa baraka. Kwa nini? Nyumba hiyo haina takwa, haina amalu saleh. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai. Ndio sasa hivi tunapata mvua kutoka mbinguni, lakini haina baraka. Mvua yenye baraka ni ile mvua inaitwa midrar. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Baraka. Mvua itakuwa chache, lakini itakuja na mpunga na ndizi na chungwa lililokuwa tamu, chenza na nazi, miogo, ndizi. Mvua zinazoshuka sasa hivi badala ya kumeza kitu na kuotesha, inavuruga. Ikinyesha mvua mji fulani, serikali yote inahamia huko kwa misaada na mvua imekuja, lakini haina. Naye rafiki yangu mmoja Masri anasema, wallahi fi zamanina ajib, idha nazala almau min as-samaa inqata'a almau fi al-ard. Sasa maji sasa hivi kwa sababu tumekosa baraka ya kunywesha kutoka mbinguni, huko ardhini yanakatika. Uongo uongo. Maji mvua ikinyesha sana, mabombani huko ndani ya majumba hakuna maji. Nini? Matope matupu, kwa sababu hakuna baraka. Na mifano mingine kama hiyo. Unaweza kuwa una elimu nyingi, elimu lakini haionekani. Badala wewe kutokea na elimu yako watu waseme kaja radhina bil amin, solution imekuja katika kutuondoshea matatizo, huyu ana ilmu. Baada ya watu kukupenda kukimbilia, ukitokea wanaudhu billahi min dhalik, chuma hicho kinakuja, sijui kinatuambia nini sasa hivi. Ilmu imekosa baraka. Swali Mtume Muhammad, yaani ukisimama baada ya watu waone raha, wanasema oho, tushaumia. Na kweli unawavuruga watu kwa aya hiyo hiyo tu, alhamdulillahi rabbil alamin, anaendelea. Hiyo yote ni mifano ya kukosa baraka. Mtume Muhammad, tumsalie Mtume, anasema atakum ramadhanu shahru baraka, Ramadhani ishawafikia ni mwezi wa baraka. Yani automatically sekunde ya kwanza ikianza Ramadhani, baraka zipo mitaani zinaonekana. Ndio ile aliyosema Sheikh Singa, nafha. Na ndio maana wala msiogope jamaa, nyote mliokuwepo hapa wote, Ramadhani ikija mtakula vijiji, vipopoo, ndizi, tambi, na hakuna mtu atashinda na njaa, wala sio na wasiwasi. Kama mtu mmoja jana kaniuliza, Sheikh, na siku hizi ndio utakuwa shehe wa mkoa, nikwambie kabisa mimi kufunga I'm so strong, naweza kufunga, sina wasiwasi, lakini tatizo langu futari. Nikamwambia wewe unataka ufunge sana kwa sababu huna chakula, sababu kufunga ni kukosa kula, wewe funga sana tu. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo nyote nyinyi msiwe na wasiwasi kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ramadhani ikiingia, wallahi mtapata kila mnachotaka, mtaalikwa na nyenyewe mtaweza kununua na mtavishindwa. Ni Mungu anatupa nafsi zawadi katika Ramadhani.
Na pesa mtapata na watoto mtawanunulia nguo. Umesikia Sheikh Abdallah? Wale usio na wasiwasi, Ramadhani inakuja itakuwaje? Hapana, Ramadhani ikija inakuja na baraka. Atakum Ramadhanu shahru baraka. Laqad farada Allahu azza wa jalla alaykum siyamahu. Mtume anasema amewalazimisha Mwenyezi Mungu kuifunga. Huku kulazimishwa, piga mstari hapa, laqad farada, ndiyo neema ya Ramadhani, kule kulazimisha. Bwana Mungu ametulazimisha, neema yenyewe iko hapo, kwa sababu anatupenda, ndio maana ametulazimisha tufunge, kwa sababu kumfunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tatawuan lillahi, siku hii moja mtu huwekwa mbali na moto wa Jahannam hadithi za miaka mingapi? 70. Kufunga siku isiyo ya Ramadhani hii, na wote hatufungi. Mungu akasema hawa ndani ya Ramadhani hawa ni walazimishe wafunge ili wapate faida zilizomo ndani ya Ramadhani, kwa sababu ni mwezi wa baraka. Kila sekunde moja ya Ramadhani inalipa. Kwa hiyo funga, kwa sababu jambo jema unalofanya nje ya Ramadhani ukilifanya ndani ya Ramadhani sawa sawa na mara 70 nje ya Ramadhani. Kwa hiyo Mungu akawalazimisha watu wafunge ili wapate haya. Kwa nini? Kullu amali ibni adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Ndio lazima kusema neno. Matendo yote ya mwanadamu ni yake isipokuwa nini? Kufunga ni yangu mimi. Nini maana hii hapa ya kujimilikisha? Ni kwamba hajataja wingi au kiwango cha thawabu za saumu. Alhasana biashri amthaliha illa saum. Jambo jema moja unapata thawabu 10, linakufutia madhambi 10, linakupandisha daraja 10. Saumu Mungu hajataja, ni zaidi ya it means that hakuna chombo chochote kinachoweza kukaunti thawabu za saumu ziko kwa nyingi. Mungu akatulazimisha lazima mfunge kwa mapenzi yake, sababu ndio pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahima anfu rajulin adrakahu ramadhanu thumma salaka falam yughfar lah. Mtu anapata matatizo, ameangukia pua, ikija Ramadhani ikaondoka ikaisha, yeye ikabaki vile vile na mizani yake kukutu, mwamba wa madhambi, mwamba, kaunti yake imejaa vitu vya ajabu, usengenyaji, wizi, wake za watu, urongo, ni bangi bangi. Huyu afanikiwe. Mungu atukinge na hii. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, naielezea Ramadhani ili tuichangamkie. Akasema tuftahu fihi abwabu sama, katika mwezi wa Ramadhani samaa au bimaana aljanna, hufunguliwa katika Ramadhani milango ya pepo yote minane yote. Wengine wanasema mpaka 80, inategemea shekhe gani kakufundisha. Milango ya pepo katika mwezi wa Ramadhani iko wazi, yani nyinyi ingieni tu, hakuna kutoka, ruhusa kuingia. Kama hivi kama sasa hivi milango ya Ikulu iko wazi, haya ndio pepo. Katika mwezi wa Ramadhani hamna mlango wa pepo hata mmoja mwenye hazina, yani kakaa mtu kuangalia yumo au yumo, tuingieni tu. Mungu atujalie tuingie. Watughlaq fihi abwabu ljahim, na milango ya moto katika Ramadhani inafungwa, hakuna hata mmoja ulikuwa wazi. Ndio pale akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Tazama fasaha ya Mtume, anasema wote katika umma wangu wataingia peponi ila mwenye kukataa. Wakamuuliza, waman aba ya Rasulullahi, ni nani mwenye kukataa? Ingewewe ungejibu vipi? Yeye kajibu kifasaha, sema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii huyu kaingia peponi. Waman asani, ingekuwa mimi nasema dakhala nar, kaingia motoni. Mtume anaogopa kuwaingiza watu motoni hata kwa kuhadithia, akasema faqad aba, amekataa. Sio mimi na wewe kila siku tunawatia watu motoni, motoni huyo Walidi Alhadi motoni, Kikozeo motoni, sijui nani motoni. Mtume kakataa hata kutamka dakhala nar, akasema man ata'ani dakhala aljanna wa man asani Mukabala ni nini? Nyinyi mliosoma balagha, mukabala ni nini? Dakhala nar, akusema hivi, faqad aba, mwenye kuniasi kakataa mwenye, kataka ingie motoni. Umesikia Sheikh Salum tena, usitiane motoni kwa vizambi vidogo vidogo. Haya, akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lillahi fihi, akasema watughalu fihi maradatu shayatin, piga mstari hapa, kupigwa minyororo na kufungwa wakati wa selo mashetani. Hawa mashetani waliochukua ahadi kwamba Mwenyezi Mungu umenitia mimi motoni, nitakwenda nao. Si hapo kuna maneno tunaambiana mkono kwa mkono mpaka basi, shetani akasema mkono kwa mkono mpaka motoni mbele ya Mungu. Kama Mwenyezi Mungu mimi hapa nakwenda nao motoni. Basi Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani yeye na familia yake yote na wasaidizi anawafunga wao. Sasa ukijiona bado unaendelea na mambo ya shetani, shetani sio shetani yule, shetani mkubwa wewe. Wewe mwenyewe bado unacheza kera ndani ya Ramadhani, alafu pale unacheza karata, kwenye karata mnaoana wanaume watupu, huku umefunga unapiga dume, nimekuoa sasa, ushaolewa. Ndio haya aliyosema Sheikh. Leo nimeona watu wamebeba kwenye pipa kera, na wauliza mimi sasa, ya maandalizi ya Ramadhani yale. Ramadhani inaandaliwa na mikira bwana, inaandaliwa na misahafu, majalaleni, makutubi, Durarul Bahia, Riyadhus Salihin, ndio maandalizi ya Ramadhani. Sio wala Ramadhani yaandaliwa kwa miogo na vibibi na mapilau, vitabu vitabu. Haya, watu wangu fihi maradatu shayatin. Akamalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi namaliza hapo, lillahi fihi lailatun khairun min alfi shahr. Katika Ramadhani Mwenyezi Mungu amekupeni yeye usiku bora kwa malipo zaidi ya miezi 1000. Usiku it means kwamba ukisema katika usiku huo ukiupatia Bismillahirrahmanirrahim, unaambiwa umesema zaidi ya miezi 1000, yani miaka 83, zaidi ya miaka 83. Thawabu za Bismillahirrahmanirrahim. Ukisema la haula wala quwwata illa billah, katika usiku ule ukipatia zaidi ya miaka 83. Akamaliza kwa kusema faman hurima fihi khairaha faqad hurima waliyadhu billah, mtu alionyimwa kheri za Ramadhani huyo ndo alionyimwa kheri za. Jamani, sikilizeni hapo kwa swala ya Mtume, mwenye kunyimwa kheri ya Ramadhani ndio amenyimwa, sio futari ya Ramadhani. Kuna watu hapa wanagombana, Ramadhani yote bwana haifuturishi. Hujanyimwa, jitizame, umenyimwa kheri za Ramadhani, umepata thawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata Ramadhani 9 tu, mkae mkijua Ramadhani, lakini zote zimemlipa. Na alipokuwa na mipango mizuri, ilikuwa kila Ramadhani anaaridi hifadhi yake mbele ya Jibril mwanzo mwisho, akimaanisha anasoma Qur'ani msahafu mzima katika Ramadhani, kila siku juzu moja. Ramadhani ya mwisho ambayo ndani ya mwaka huu baadaye kidogo akafa, alifanya mara hizi. Wewe Ramadhani mwaka jana ulisoma misahafu mingapi? Tena mtoto wa chuoni, mwalimu wa madrasa, umesoma misahafu mingapi? Hujasoma. Basi Ramadhani tuwe tunaswali tarawehe, na siku hizi alhamdulillah misikiti yote tunaswali tarawehe raka 20, kila siku juzui moja mpaka tunamaliza Ramadhani tuna msahafu pia hutaki na kusoma usomi wewe, anasoma imamu, wewe ukae pale nyuma tu kusikiliza, unaona tabu. Sasa ni wakati mzuri Hamisi, kaa nyuma ya imamu swali, sikiliza imamu akisema bismillahir rahmanir rahim, aiwa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Sasa wewe kaa pale nyuma tinga tinga tu, alhamdulillahi alladhi, unapata thawabu. Mnanielewa vizuri? Cha ajabu sisi kichache katika thawabu Kinakutosha na kingi kinakuchosha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.